Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 6 Februari mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu na familia wa Heartdwellers. Nilipata mafundisho kutoka kwa moja ya vitabu vyangu vitakatifu kuhusu kuombea mahusiano yako. Kichwa ilikuwa ombea uponyaji, urejesho na wale ambao hawajaokolewa katika maisha yako waokolewe. Watu wa kwanza ambao walinijia akilini walikuwa na familia yangu ambao wanafanya uchawi. Sasa tuna tarehe ya sherehe ya harusi yangu ya kitamaduni na niliweza kuhisi wasiwasi ukipanda ndani yangu. Tulifanya sherehe nyingine ya kitamaduni inayoitwa Kubisha, na ingawa ilikuwa nzuri na wanafamilia wengine walihudhuria, sikuwa na raha kwa sababu nilizungukwa na wazee wote wa familia yangu. Kwa hiyo sikuweza kuwa mimi mwenyewe kwa kawaida au kuwa na furaha yoyote. Sikutaka sherehe ya harusi ya kitamaduni iwe hivyo. Nilikuwa nikifika mahali hata sikutaka kufanya hivyo kabisa, kwa sababu mashambulizi, upinzani na mapigano yamekuwa mengi. Nimekuwa mbali sana na familia yangu. Uhusiano wetu ni baridi. Na ninaposema familia, ninamaanisha ukoo wa babangu mzazi hapa nchini Ghana. Na nikaanza kuhisi kusadiki moyoni mwangu kwamba Yesu hakupendezwa na matendo yangu. Zaidi ya hayo, niligundua kwamba wakati mamake Derek alipoenda kwenye ardhi ya City of God kuweka mipaka, alipata eneo ambalo wanakijiji waliita ardhi takatifu. Lilikuwa na sanamu tatu. Mara wale wanaume waliokuwa pamoja naye walisema kwamba hawakuweza kuendelea kusurvey ardhi hiyo. Hapo hapo wanakijiji nao wakaanza kukata vichwa vya kuku na kutoa damu yao kama dhabihu. Mara moja mamake Derek aligairi na kuamuru wakate ekari 40 kutoka kwa ardhi yetu warudishe kwa chifu, kwa sababu hawakutaka kushughulika na aina hiyo ya mapigano. Nilidhani Bwana, hapana. Kwa hivyo sasa itabidi tushughulikie hilo, na nilihisi Roho Mtakatifu akisema hivyo kwamba tumeitwa kushughulikia vita hivi. Kwa hivyo nilijiwazia, Bwana, itabidi tushughulikie na kupakana shamba na madhabahu ya miungu ya hiyo kijiji. Nilikuwa tayari nikiwazia vita vya kiroho ambavyo sasa tutapaswa kupitia na tutaendelea kupitia tunapojenga jumuiya ya City of God. Basi nilikuja mbele yake nikisema, habari za asubuhi Bwana. Samahani kwamba nimekuwa nikikwepa kusikia sauti yako. Tafadhali nisamehe. Yesu alianza kusema, umesamewa siku zote mpendwa. Tu kuwa na bidii zaidi. Imekuwa kutoamini na uvivu kwa upande wako, na wakati huo huo umekuwa ukipitia majaribu ya kumtunza Derek. Umeona maelezo yangu ya mapenzi mpendwa. Wewe ni mke mwema, mke mwema sana kwangu na kwake. Wacha niwaeleze wapendwa jambo. Ilitubidi tusafiri kwa ajili ya matibabu, na hapa Ghana mabasi mengi yana maandishi ya dirisha yenye maneno au maandiko au picha. Na mara nyingi Roho Mtakatifu huzitumia kama neno la rema kwangu katika wakati huo. Niliendelea kuona kwenye mabasi tofauti maandishi ya kibandiko yaliyosema mke mwema. Baada ya kuiona mara ya tatu, nilitabasamu kwa sababu nilihisi ilitoka kwa Bwana. Neno la kutia moyo tu. Yesu akaendelea, unaona? Anaanza kuona zaidi na zaidi kutoka kwa mtazamo wangu na kukuona kutoka kwa macho ya moyo wangu. Ataendelea kukumbushwa katika safari yenu hapa duniani. Ni mtu aliyebarikiwa sana kuwa na wewe, Na wewe pia utakumbushwa kila mara na wengine ni mwanamke aliyobarikiwa kiasi gani kuwa naye. Mambo yanabadilika kwa haraka kwako. Kwa hivyo, nishukuru mimi kwa rehema yangu na uwe na shukrani sana mpendwa. Kila mara uwe na shukrani. Sitaki tena kusikia malalamiko hata kidogo yakitoka kwenye midomo yako au moyoni mwako. Bwana, hiyo ni tabia iliyokita mizizi na naichukia kwa sababu nimebarikiwa sana. Tafadhali nisaidie niwe na moyo wa kushukuru, moyo thabiti wenye kushukuru wakati mzuri na sio wa kunung'unika inapopata shida. Tafadhali Bwana. Ndiyo, neema hizi zitatolewa, lakini ni lazima muendelee kuimwagilia maji kwa kufikiria mambo ya kushukuru kila siku. Maisha yako na safari yako sio rahisi hapa duniani. Kwa hivyo lazima kila wakati upate kuona na kushukuru yaliyo mema katikati ya majaribu. Na kuwa na mimi kama mwenzi na rafiki inapaswa kuwa faraja ya kila wakati kukuweka katika furaha na kutosheka. Ee Bwana, nisaidie kweli. Nataka sana kubadilika na kuwa mwanamke anayejulikana na kujazwa na furaha takatifu. Unataka hiyo kwako au wengine? Bwana alinikamata hapo. Sawa, na tamanio langu ni la ubinafsi. Ni kweli. Ninataka watu kila wakati waseme, amejawa na furaha, nataka alicho nacho. Kwa sababu ni nani anayetaka kuwa karibu na mtu ambaye daima ameshuka moyo au amevunjika moyo? Nia yangu kweli ni jinsi watu wanavyoniona badala ya kutaka neema hiyo kikweli. Yesu aliendelea, ndiyo mpendwa, umepitia majaribu makubwa na mara nyingi imekuwa vigumu kutabasamu. Kwa hivyo tayari ninaona furaha yangu ndani yako. Ikiwa wengine hawatambui ni kwa sababu hawajui yote umejikana, umejitolea na uchungu umestahimili kuwa mfuasi wangu kupitia mitihani migumu zaidi. Lakini nitaikamilisha furaha yangu ndani yako, vile imesemwa katika Yohana 17, na kuondoa nia yoyote ya ubinafsi au tamaa ya kuonekana mzuri machoni pa wengine. Asante Yesu. Sasa kuhusu mahusiano yako na adui zako. Huna maadui wa kweli zaidi ya mwili wako, lakini kuna roho na nafsi ambazo zimejitoa wenyewe kwa ushawishi wa giza, nia na mawazo na kuwa maadui wa msalaba. Nataka uwapende wapendwa. Haujafanya kazi nzuri ya hiyo, lakini badala yake umewaepuka. Upendo kamili huondoa woga. Unakumbuka jinsi Yohana 4:18 inasema? Unaona mpendwa, wewe na watoto wako wote wa kiroho mmepewa wito wa upendo katika kanisa langu, kama vile Mtakatifu Therese. Kuna viungo mbalimbali vya mwili wangu vilivyopewa zawadi tofauti, na umepewa zawadi ya upendo. Mara kwa mara wamejaribu kukuibia zawadi hiyo kwa majaribu mbalimbali uliopitia ambayo yameshambulia moyo wako na upendo wako kwa nafsi. Hiyo ndiyo misalaba yenye uchungu zaidi, lakini hiyo ndiyo misalaba yenyewe inayokufanya ugeuzwe kuwa sura yangu haraka zaidi. Siko katika kazi ya haraka. Hata hivyo, napenda kufuatilia kwa haraka nafsi fulani ambazo zitaitikia neema zangu. Inaweza kuwa safari ya miaka 40 au safari ya siku moja, na wakati mwingine inachukua muda. Kisha nilianza kujisikia wasiwasi na nilitaka kutambua ikiwa kweli huyu anasema na mimi alikuwa ni Yesu. Nilitumia ahadi za Biblia kutambua na kufika katikati ya kurasa za upendo wa ndugu na upendo wa Mungu, lakini macho yangu yakaanguka kwenye andiko fulani lililosema yote. Yesu akaingilia kati.
Ni mimi nazungumza nawe mpenzi, endelea kuandika. Andika andiko ulilopokea. Wakolosai 3 mstari wa 12 hadi 13. Mungu amekuchagua wewe. Wewe ni mtakatifu na unapendwa naye. Kwa sababu hii maisha yako mapya yanapaswa kujazwa na huruma ya upendo. Unapaswa kuwa mwema kwa wengine na usiwe na kiburi. Kuwa mpole na kuwa tayari kuwasubiri wengine. Jaribu kuelewa watu wengine. Sameaneni ikiwa una kitu dhidi ya mtu, msamehe. Hivyo ndivyo Bwana alivyosamea nyinyi. Kwa hivyo mpendwa wangu, nataka uwasamehe kwa dhati kutoka moyoni mwako. Jaribu kuelewa kwa nini wamefanya maamuzi haya na wapende badala yake. Katika roho wanajua unajua, kama vile ulivyowaona wao pia wamekuona. Una maadui wengi zaidi mpendwa, lakini sitaki wewe kuwa mwanamke wa hofu na paranoia, lakini badala yake mwanamke wa upendo, kutembea kwa nguvu katika upendo na kufanya kazi kwa nguvu katika upendo wangu. Upendo ndio silaha kuu dhidi ya nguvu za duniani. Nisikilize sasa ninapojiweka wazi. Ulipaswa kuwa umekufa zamani sana, lakini hakuna silaha, na maanisha hakuna silaha itakayoundwa dhidi yako au wateule wangu itafanikiwa. Hakuna awezaye kukunyakua kutoka mikononi mwangu au kuchukua maisha yako mpaka wakati wangu uliowekwa. Kumbuka kama nilivyowaambia wanafunzi wangu na hata Mafarisayo waliokuja kunichukua siku ile ya bustanini, walipewa tu mamlaka ya kunigusa kwa sababu ulikuwa ni wakati uliowekwa. Nilijua Yesu alikuwa anamaanisha mistari ya Luka 22 kutoka 53 hadi 55. Kisha Yesu akawaambia wakuu wa makuhani, wasimamizi wa hekalu na wazee waliokuja kumkamata, Je, mmetoka na mapanga na marungu kana kwamba mnashambulia mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, nanyi hamukuniwekea mikono. Lakini saa hii ni yenyu na ni ya nguvu za giza. Yesu anaendelea, sawa na maadui zenyu hawawezi kufanya lolote bila idhini yangu. Kwa hivyo nataka upende na ukubali yote ninayoruhusu, sio kwa woga kufikiria kuwa wana mamlaka au nguvu. Badala yake yaone yote kama mbegu, dhabihu, mateso yanayopandwa kwa ajili ya wokovu wao. Kadiri wanavyokugusa ndivyo unavyoteseka, ndivyo neema zinavyoachiliwa kwa ajili ya wokovu wao. Kwa hivyo wanapoteza kila wakati. Kadiri wanavyokushambulia ndivyo wanavyokaribia kuokolewa. Unaona, ione hivyo na inabadilisha kila kitu. Katika bara Afrika, upendo mwingi, uangalifu na mamlaka yametolewa ili kuwakatilia mbali adui. Kuomba dhidi ya adui na kuogopa kile ambacho adui wanaweza kufanya. Wengi wanaoshindwa na matokeo ya uchawi yao wenyewe wamewafanyia wengine uchawi. Mara nyingine nyingi ni dhambi za waumini ambazo husababisha laana kutua. Lakini hata mimi huyabadilisha kuwa baraka. Ninabadilisha mambo katika msimu huu. Songa mbele. Ninawawezesha na kuwatayarisha biharusi wangu, wateule wangu, kwa uwezo mkuu, kwa nguvu kubwa. Lazima uambatane na upendo mkubwa, kwa maana ni kwa upendo wenu watajua nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, jinsi inasema katika Yohana 13 mstari wa 35. Si kwa nguvu mnazoonyesha. Kadiri unavyopenda zaidi, ndivyo uwezo mkuu zaidi utakabidhiwa kwako, ili utukufu wangu ukuangazie, na kila mahali unapokanyaga giza litakimbia. Kwa maana ufalme wa giza hauna usawa wala ulinganifu hata mdogo na mimi na ufalme wa Baba yangu. Tumejaribu hapo awali na wanaume, vyombo vilivyochaguliwa na watumishi katika Afrika, kuwajalia uwezo mkuu wa kufunga nguvu za giza na kudhihirisha utukufu wa Mungu kuliko uwezo wa kuhuzunisha wa Shetani. Hata hivyo, watumishi wengi sana badala yake hujiwekea utukufu huo na kuzuia roho yangu isidumu. Bali wanaume na wanawake wanatukuzwa na kuwekwa kwenye ngazi, ni kama hao ni kitu. Sifa za mwanadamu, umaarufu, zinaweza kulewesha na kuwafikia vichwani, na neema hiyo huibiwa kwa urahisi baada ya muda, kwa sababu wao pia hupata starehe na hawataki tena kunifuata hadi msalabani. Unaona, kama mbegu inayoanguka chini na kufa huzaa matunda mengi. Hata hivyo, maharusi wangu wote wana mzunguko wa kudumu wa kufa. Unakufa kila siku. Kuna nyakati ambapo kuna majira ya wewe kuzikwa. Ninaua kila kitu karibu nawe kama Baba yangu anavyosema katika Yohana 15 mstari wa 2. Yeye hulikata kila tawi ndani yangu lisilozaa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anapogoa ili uweze kuzaa matunda, lakini kama vile chochote kinachokuwa lazima kife tena wakati fulani ili kuzaa matunda zaidi. Hiyo ni sawa na nafsi yako. Kutakuwa na misimu ambapo utakuwa juu ya milima, ambapo kila kitu kinastawi na unavuna. Kisha kutakuwako na misimu wa kufa na kupogoa tena, majira ya kuzikwa na kisha kuzaa matunda mengi zaidi. Wale wanaonifuata kwa karibu watafanana na mimi kwa karibu. Kwa hivyo, mpendwa wangu, huwezi kustarehe wewe na maharusi wangu wote. Maisha haya ya kujinyima yatakuwa yenye kuendelea, lakini ndivyo utukufu wangu utavyokuwa na kibali changu kinaendelea katika maisha yenyu yote. Biharusi zangu, wengi wenyu mnateswa na uchawi, wengine kwa bahati mbaya ndani ya familia yenu wenyewe, jambo ambalo ni ngumu zaidi. Lakini mmeitwa kuwa wapenzi, si wapiganaji. Hilo silo nilikutenga kwa ajili yake. Niliwaua adui zangu kwa upendo wangu. Niliwapenda hadi kutubu na nikakuomba ufanye vivyo hivyo. Na ninakuomba ufanye vivyo hivyo. Kama nimekufunulia waliokuzunguka, waliokufanyia uchawi, waliokulaani, wakakusingizia, hata wakataka kifo chako. Wapendeni maharusi wangu wapendwa, wapendeni. Sitaki tena muwaogope, kuogopa kuwa karibu nao, kuwasaidia, kuzungumza nao, jambo ambalo linakufanya uwaepuke wote kwa pamoja. Kuliko jinsi gani upendo wangu kupitia kwako unaweza kuathiri maisha yao. Huoni nilichokifanya? Nafsi hizi zimeingia sana gizani, na wengi wao wako katika uoga na hukumu ya kudumu kutoka kwa Shetani bwana wao. Hawawezi kuupokea upendo wangu kwa dhahiri, lakini badala yake kuukataa kwa sababu inaonekana kuwa rahisi sana kusamewa, wakati bwana wao Shetani anawasumbua mchana na usiku kwa hofu ya kifo ikiwa hawatamaliza kazi yao hao au kuhofia mtu wa karibu wao kufa badala yake. Ninahitaji kukutumia kuwa chombo cha upendo kwao. Nenda ukawabariki wakuu wa kijiji na useme, kutoka kwa Yesu kwa upendo. Nenda uwabariki wanafamilia yako kwa kuwatembelea na zawadi na useme, kutoka kwa Yesu kwa upendo. Jifanyie kupatikana kwao ukiwashughulikia mara kwa mara.
badala ya kuwaepuka simu zao au uwepo wao. Nahitaji uamini kwamba nitakulinda. Hakuna unywele mmoja wa vichwa vyenyu utakaoguswa. Biharusi wangu wapendwa, mkitenda ninayowauliza, hamtakuwa na madhara yoyote. Unaweza kupitia mateso kwa sababu hata hivyo kutakuwa na kulipiza kisasi, lakini usijisumbue, endelea kuwapenda, kutoa na kuwaombea. Usiogope tena shetani na mbinu zake. Mimi nipo pamoja nanyi, niko upande wenyu na ninapigana dhidi ya yote yanayokuja dhidi yenu. Mtakuwa washindi biharusi wangu, na mtachukua nyara nyingi kutoka kwa adui. Adui yenyu halisi na wale ambao mmekuwa mkiwaombea wataokolewa. Basi mwanangu mdogo, watembelee kila wakati ukiwajulia hali mara kwa mara. Usiogope kuingia katika nyumba zao au hata kuwabariki kwa zawadi kutoka kwa wingi wa upendo safi kutoka kwa moyo wako. Nataka kukutumia kama mjumbe wa upendo wangu. Utaonekana kama mpumbavu kwa wengine. Hivyo ndivyo nilivyoonekana pia. Upendo mkuu kama huu hubadilisha ulimwengu. Ikiwa ungejua idadi ya maadui wanaokuzunguka nchini Ghana ili kukuzuia kutoka katika huduma yako, ungepooza kwa hofu. Ungepooza kwa hofu. Wao ni wengi sana kupigana. Ni wengi sana kuwaogopa au kuwagonga. Nitarudia. Upendo mkuu kama huu utabadilisha ulimwengu. Ikiwa ungejua idadi ya maadui wanaokuzunguka nchini Ghana ili kukuzuia katika huduma yako, ungepooza kwa hofu. Wao ni wengi sana, hawezi kupigana au kugongana nao. Hofu itanyonya maisha kutoka kwako, lakini upendo utakupa uzima na kuwapa uzima hata wale waliokufa karibu nawe. Harusi yako itakuwa kitu kizuri, onyesho la kweli la pendo langu katika kila nyanja. Anza kuomba katika hilo sasa pia. Huna chochote cha kuwa na wasiwasi nacho, isipokuwa kupungukiwa na upendo na kuruhusu woga na wasiwasi kuwa bwana wako, badala ya upendo wangu kuwa mwongozo wako. Nenda sasa mdogo wangu na wachumba wangu wote wapendwa. Penda sana, penda vizuri na penda hadi uchungu. Hata na hata inapouma bado penda. Nitakupa neema na nguvu za kufanya hivyo. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Hata baada ya kupokea watu hawa, bado nilikuwa na shaka, kwa sababu tu sikuwa na uhakika wa kujifungua kwa familia yangu kwa njia hii, sikutaka kujifanya. Zaidi ya hayo, nilikuwa nikipata ndio yenye nguvu sana kwa kutumia ahadi zangu za Biblia. Na kwa kweli, badala yake nilitumaini Mungu angewaleta kwenye uongofu na wangekuja kwangu kukiri na kuomba msamaha, na kisha tungekuwa familia moja kubwa yenye furaha. Ninapaswa kujua kwamba njia ya Bwana si njia yangu kamwe, kwa sababu tulipokuwa tungali wenye dhambi, alikufa kwa ajili yetu. Warumi 5:8. Niliamua kusoma rema ili kuthibitisha neno hili, na nikapata. Yesu alinipa kujua kwamba hata jambo dogo sana halifanyiki duniani bila mapenzi yake. Baada ya kuona haya, nafsi yangu iliingia katika raha isiyo ya kawaida. Nilijikuta nikiwa na amani kabisa, kwani kazi ilikuwa katika kiwango chake kamili. Mungu anaweza kunitendea apendavyo na nitambariki kwa kila jambo. Hiyo inagonga msumari mpendwa kwenye kichwa. Mungu akubariki hadi ujumbe unaofuata.